Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia kwa viongozi wetu ambao wameeleza kwa urefu kwa mambo ambayo yametokea jana kwa shule zetu za Mombasa hapa, na wengi ambao walikuwa katika yale magengi walikuwa ni watoto wetu wa Kiislamu, ambako ni jambo la ajabu sana. Tahadhari mimi natoa kwa wazazi wetu sisi wa Kiislamu zaidi, kuwa lazima tuchukue usukani katika kuangalia watoto wetu, twende tujulie progress yao katika mashule, tuangalie zile siku ambazo wao hawakwenda shule. Haya ndio ambao huchangia katika mambo kama haya. Sisi ni lazima tuhakikishe kuwa hawa watoto wetu waweze kuchungwa katika mambo ya anasa. Mihadarati umeingia, umekuwa umezidi sana, na kama mnavyosikia kuwa kuna mambo mengine sio tu Viber haya ambayo yameingia Viber. Sasa ikiwa sisi hatutoshughulika na kuangalia mwenendo wa watoto wetu ama tukawa tukuweza kufuatiliza katika progress zao katika shule, hakika sisi tutafeli katika mambo yetu. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ghera sisi wanaume, tusiwaate wake zetu ama dada zetu kwenda kuhudhuria katika mitingi na lipitishwe pale likakubalika. Lazima tuchukue usukani, tuhakikishe kuwa sisi ndio wenye kushika bendera na tuweze kuwaongoza watoto wetu kwa njia inayofaa. Wasahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi kile kitu ambacho nitaongezea ni kwamba kuna sehemu ambazo kwamba katika mji uno wetu wa Pwani zina ukame, ziko na shida na ziko na watoto wa shule wanaosoma kama hivi, na incidents kama hizi huwa haziko. Tutatolea mfano kama Kinango, tutawatolea mfano kama Bamba na sehemu nyinginezo ambazo hao watoto wanaenda kutoka asubuhi, wanachukua muda mrefu kufika katika shule hizo kwa kutembea, hawapandi magari, wengine hawali chakula, lakini wanasoma vizuri na hakupatikani incidents za insecurity. Kwa hivyo matatizo hapa tumeyasoma kupitia kwa director wetu wa education, matatizo mawili. La kwanza ni drugs na la pili ni responsibility za wazazi. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba wale maimamu wetu ambao wako katika misikiti ya Mombasa County waweze kutoa hotuba zao kutokana na wakati vile unavyoenda. Waweze kuwa encourage wazazi waweze kuwekeza katika masomo, katika watoto wetu kusoma dini, kuwa encourage waweze kusoma dini zaidi, na vile vile katika masomo ya dunia waweze kuwa watawaangalia watoto wao na kuwafuatilia. Na la mwisho kabisa ni kuwa encourage viongozi wetu tuliowachagua, members of parliament, women rep na senators, waweze kukaa pamoja na viongozi wa kidini kujadiliana kuhusiana na mambo ya education na mambo mengine ya kuendeleza jamii ya Mombasa na Pwani kwa ujumla.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.